Ajali hiyo imehusisha basi aina ya Tata la kampuni ya Babu Trans yenye namba za usajili T 124 DVX na lori la mizigo T 907 EJZ yaliyogongana uso kwa uso. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi Gallus Hyera amethibitisha tukio hilo na kusema ajali hiyo ingeweza kuepukika iwapo sheria za usalama barabarani zingeheshimiwa.
Matukio kama haya kwa uzembe kama hivi tunavyojaribu kuelezea umegharimu maisha ya wenzetu 9, lakini pia kuna hawa wenzetu wanaendelea na matibabu. Inaleta shida kwa familia ambao walijipanga kwa mambo mengine, sasa hivi wanahangaikia kunusuru maisha ya hawa wengine ambao wanaendelea na matibabu, lakini pia kuwasitiri hawa wengine 9 ambao wamekutwa na mauti. Kwa hiyo tunatoa rai pia kwamba madereva muda wote waendeshe kwa tahadhari, kuendesha kwa tahadhari, kwa maana kwamba huwezi jua baada ya hatua kama 10 nini kinaweza kikatokezea. Yawezekana gari likapata mechanical defect ikasababisha ajali, lakini pale inapotokezea hiyo ajali ukiwa katika mwendo wa tahadhari, yale madhara yanakuwa ni madogo. Dereva wa lori naye ni kati ya majeruhi na yeye anaendelea na matibabu katika hospitali hii ya rufaa hapa Dodoma. Lakini bahati mbaya dereva wa basi amefariki dunia hapo hapo eneo la tukio.
Shuhuda wa ajali hiyo Bwana Edwin Makoya ameiomba serikali kuongeza ukaguzi wa madereva, akibainisha kuwa baadhi yao huendesha wakiwa wamelewa au wakiwa katika hali ya uchovu.
Kutokana na ajali hii na uhatari na majanga yaliyotokea, napendekeza kwamba askari wa barabarani waendelee kufuatilia madereva ambao wana usingizi au walevi ili kuepusha ajali kama hizi.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ametembelea majeruhi hao na ametoa wito kwa madereva kuzingatia sheria wawapo barabarani.
Tusiendelee kupoteza watu wasio na hatia kwenye barabara zetu kwa mambo ambayo tunafikiri yangeweza kuepukika. Tunatoa pole nyingi sana kwa wote ambao wamepoteza ndugu, lakini tunatoa pole kwa wote ambao bado wanaendelea na maumivu. Niwashukuru hospitali ya wilaya ya Chemba kwa huduma ambazo wanaendelea kuzitoa hapa, lakini pia wataendelea kupata huduma na wale wa kule kwingine. Tunawashukuru sana wenzetu wanaotoa huduma hizo, wa huduma za afya.
Mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma Dr. Ibenzi Ernest amesema wamepokea majeruhi 9 na wanaendelea kupatiwa huduma.
Leo mida asubuhi tulipata taarifa kutokea kwa ajali wilayani Chemba, lakini sisi kuanzia saa 4 tulianza kupokea majeruhi ambao mpaka sasa tumepokea majeruhi wako 9 na wote wanaendelea na huduma. Hao majeruhi wameumia sehemu mbalimbali za mwili. Sisi madaktari na watumishi wote wa sekta ya afya kwa niaba ya Wizara ya Afya tutaendelea kuwatibu wagonjwa na wote tunahakikisha watapona. Kwa hiyo tutaendelea kutoa taarifa hizi kadri tunavyoendelea kufikia jioni, tutatoa taarifa kamili zaidi.
Uchunguzi wa awali umeonyesha chanzo kuwa ni uzembe wa dereva wa lori ambaye inadaiwa alihama upande wake wa barabara na kuingia upande wa basi. Mindi Joseph, Sky TV.